Kudate ni nini? Si kukulana. Pusi iko kwa matako.
Ni vile
Pusi iko wapi? Bench.
Mtu ananiona uchi alafu tunaachana.
Kufuck beshte yake sasa uliheal.
Eh, nilisikia vizuri. Mambo ni mingi, masaa ni machache bro, hatuna time ya masengenyo.
Afu hata kaa nilicheat na babako.
Hawa si wawili wameniona uchi.
Mwenye nilienda kufuck ni huyo mwenye dem alikuwa nimeenda kwa.
I'm single and I'm happy. We are not happy. We are really suffering out here.
Welcome back, guys, again to another episode, and this episode is sponsored by Bogibet.
Bogibet, because life is already a gamble. You might as well win something. Who knows? Bogibet got you covered. Now let's get into the video, guys. Yo, wagwan my people. Welcome to Black and White. Another episode, another banger kama kawaida. Mko na shit in the building.
Kama kawaida.
Hebu jaribu kusema intro kaa hiyo yangu. Ah.
Yo, yo, wagwan my people. Nishi kama kawa kama dawa.
Hey! Uh-huh.
Hey. Eh. Na mzoea kuniona.
Itabidi mmezoea hii sura. And changing anytime soon. Haya, piga intro yako sasa.
Anyway, guys, welcome back to another episode of Black and White.
They're waiting.
Tukifanya ile kitu as usual.
Kama kawaida. Si mnaona mi niko psyched up, msichana sijui amekula nini lunch, anakaa ameboeka. Anakaa ameboeka, umekula nini lunch?
Usingizi.
Unasikia kulala?
Sijalala.
Ukulala usiku?
Mm-mm.
Nilikuona wachane na mapenzi usikii. Juu ni nini ingine inaweza fanya usilale usiku?
Nilikuwa natafuta pesa msichana. Mapenzi niliwaachia. You have
Unatafuta pesa usiku? So niko next.
Actually pesa siku hizi zinatafuta usiku si mchana.
Kwa hivyo sisi wa mchana.
Nyi mchana mnachoka, si usiku. Tunatafuta pesa. Sijasema tunatafuta pesa.
So sisi tukiamka nyi mshapata do.
Na si madha dola.
Ndafika hapo one day one time. Leo nataka tuongelelee. Mbona watu wanakuanga na hatred na ex wao? As in, mbona hamwezi achana in peace, mbaki as friends? Mbona unafikiria kwanza si madem tunakuanga tu, mimi nikiwa one of them.
I was actually kidogo tu nikwambie. Jisemee tu.
I'm one of them. Mbona inakuanga ni kaa uko na grudge tu na ex wako? Hata kama mko mabeshte, imagine hiyo beshte huwa ilast.
They're waiting. They're looking at their phones.
Mnakaanga mnaongeaongea nini nini, but
They're hoping.
Kwani na nyinyi mnaongea
mnakuja mki
Your
kupiga story?
outgrow together.
family back in Ghana, Ethiopia, Gabon.
Kwani mnaongea nini na ex wako? Hebu wewe kwanza tuambie juu unaongeanga na ma ex wako. Unaongeanga nini na ma ex wako?
Si ni salamu tu, na kama haihusu pesa usinitext, usijaribu kunipigia. Juu sasa tunaongea nini ingine?
Okay. Pesa as in biashara.
Biashara.
So unafanyanga biashara na ma ex wako?
We, kama ni pesa, nitafanya hadi na shetani.
They're not asking for anything extra.
Hey! Hey, ati hey.
Why do you think people, watu sisi, akina sisi, nisijitoe hapo. Akina sisi tunakuanga na hatred tu na ma ex wetu.
Si kama mliacha, kama alikupata ukicheat, si obvious hiyo guilt itaishi na wewe. Sasa hutaki ati muongee na yeye. Ati juu
So you think ni guiltiness ndio inauanga watu?
Okay, ni nini ingine juu sasa okay, mmeachana na msee. Huyu msee hamkuzaliwa na yeye.
Yeah.
First of all, mmepatana mkiwa wazima, mkapendana, tena mkaenda tu huko mbele mkaachana for some reason.
Yeah.
And then sasa ati mnakosana, ati hadi mnapatana kwa barabara, mnapitana ni kama hamjuani. Kwani aliua mtu wenu? Alikuua? Hapana.
Guilty as charged.
Juu sasa okay, nini? Hebu nipe reason ya mbona why?
Okay, me for me, reason yangu inakuanga yangu. Sijui kaa ni yenyewe kila mtu anakuanga nayo huko nje. Me you feel as if ukikuwa kwa circle yangu ama sijui tukikaa pamoja, it's like una bring memories back.
Okay, sijasema akuwe kwa circle.
Yeah.
But then sijasema ati okay, yenye nasema ni ati sasa mmepatana na yeye mahali, for example umeenda function, mmepatana na yeye, like mnakaa ni kama hamjuani.
Mimi hata tukiongea na wewe. Yeah. Me I'll just say hi hi, but hatutaongea.
Yeah, salamu, thank you. Si lazima ati ikuwe ile tena too much.
But kuna watu wanakuanga na unapata hadi wana hang out na ma ex wao. We ain't dating anymore, ni best yangu, nini nini.
But then nyinyi ni watu wazima. So una feel vitu zingine kuhold grudges zingine.
It's not grudge.
Okay, sasa mbona umkasirikie? Mbona hutaki muongee? Mbona ati mnapatana mnapitana?
Juu analeta memories back, nakumbuka venye alikuwa ananicheat.
Wewe mbona unakumbuka?
Si alikucheat na uka move on ama?
Sifai kukumbuka.
We mbona unakumbuka? Vitu za actually inaambiangwa vitu za kitambo zikae wapi?
Kitambo.
Tunaendelea. Sasa kama alicheat, ehe. You won't change the fact that alicheat.
Si meaning basi tuachane hivyo and we just done.
Basi si ndio hiyo mmeachana.
But mimi, as for me, nakuanga ile design ya maybe tukishaachana unipe time yangu, maybe we'll come to talk in future, but si saizi.
Vitu zingine si za kuforce. And then kwani tunaongea nini? Okay, no, tumeachana tunaongea.
Thank you. So
Tunaongea. Literally hakuna kitu ya kuongea.
tupeane space, kila mtu agrow kivyake and all that.
But then if tutakuja kupatana tena place ingine maybe, ama maybe mlikuwa mmeopen up biashara pamoja tena, just because mmeachana it doesn't mean ati sasa mtabreak hiyo bond.
Yeah. But mbona ufungue biashara na mtu una date?
Bro, si lazima ulikuwa una mdate. Pia mnaweza kuwa hadi mko na watoto pamoja, mlikuwa pamoja, mlikuwa mshaoana, mlikuwa na kampuni.
That's why mi husema if you're dating someone, fuata vitu, fanya, chase your own dreams.
But then unaweza pata mko na the same interest.
Yeah, follow. Kila mtu afanye vitu zake. Hata kama saizi eti sijui niko kwa podcast, ako kwa podcast, isikuwe tu tuko place moja ati sijui ati ni partnership sijui nini. No, you do your own things, I do my own things.
Sasa huyo wako, eh? Unaona mkianza kudate, make sure umemwambia hizi zote juu huko mbele mbele mtakuja kuona na by the way kitu iko na pesa, na by the way si tunaweza, it's all about the money at the end of the day, ni pesa.
Yeah. But unaona mkisema hivyo, hata kama ni doa and sijui biashara nini nini, mnakujanga uko like kuna mmoja tu atatoka.
But bro, mi na feelingi we toka tu, but at the end of the day kuna
Wakuache wewe. Men don't give up. Kama aliput effort hapo, aliekelea pesa yake hapo, hatatoka. Maybe sasa wewe ndio ujikusanye uende.
but then nitatoka nikijua naenda kufanya kitu ingine.
Kitu ingine.
Si ati nitoke na sijui naenda mbele ama nyuma, sijui niko aje.
But una imagine starting, hebu imagine mlikuwa mmeshafika so and then you're going to start again from zero.
It depends kama nikianza nitakuja na niende. But then ujuangi, but then unafaa ujiambie I can do this.
Ujiamini tu.
Hey.
But sasa mi venye nilikwambia, mi hata kitu inafanyanga nisikae place moja na maex wangu. Huyu msee ameniona uchi, mi hata si.
Wewe ona tu.
Sasa akiniangalia hivi anajua venye hiki kisichana kiko.
Na siyakumbuke, sio ni shida yake, as long as mi sikumbuki, we shinda hapo.
Mi kwanza nigeuke hivi nipate umeniangalia tu na smile. Hata nipate una, mbona una smile bro?
We smile tu.
Ni nini umekumbuka?
Imagine utasmile na nitasmile pia.
Wewe utakuwa umekumbuka.
Si unaona kitu umekumbuka? Na nakusaidia kusmile. Because wewe mbona unakumbuka?
Guy.
Hata kama umekumbuka sijui nilishuta. Nitacheka tu.
Hata unakumbuka niki kimsee kilinyamba ile day.
That tutadu. Sasa tutadu.
Na ili happen.
Na ili happen.
Aya, mi siku hivi siwezi.
Na sisi wote ni binadamu.
Ai.
Unajua kuna vitu zingine nasemanga mi siwezi kuwa embarrassed kufanya cause si wote ni binadamu. Na si ati just because nimefanya huu ufanyangi. Ndio ati nimecheat. Ati sasa hata kama nilicheat na mbaba, hata kama nilicheat na babako, ati sasa niko embarrassed ati tukipatana na wewe cause utanijudge.
You are human too, hata wewe unaweza cheat.
Bro, tunaishi for the first time kila mtu kwa hii dunia. Hakuna mtu alikuwa ameishi sijui miaka 10 akarudi. Kila mtu tunaishi for the first time. Niki make mistakes na learn. Si ndio?
We learn from our own mistakes.
Yeah.
Hebu tuambie ile kitu ushaifanyia, ile revenge ushaifanyia. Huku kuna kitu umetaja nikakumbuka kitu nishaifanya. Umeachana na mtu wako ukasema nafanya hii ni revenge. Haiwezi nifanyie hivyo. I must revenge. The worst thing ushaifanya.
First thing nishaifanya.
Before fikirie juu mi yangu tu iko hapa.
First thing, hebu tuambie kwanza before nifikirie.
Mi alinicheza, tulikuwa kwa relationship, akanicheza mara ya kwanza, but mi nakuanga by the way mjinga. Akanicheza mara ya kwanza and I was there, oh sijui nampenda nini nini. I'll stick to this love forever. I love you.
Ah, my man, my man.
My man, mi sikuachi, eh? Man is to error.
Right on fly.
Umecheat to once, babe I got you, lakini usirudie tena.
Eish.
Nikarudia hapo tena. Then akacheat tena. Unataka kujua kitu nilido?
Hey, hapo ndo tunaongoja. That is there.
Mi nilifuck best yake. Juu what the hell. But hakujua, hata sijui kama leo anajua.
Walai.
But then tuliambiwa, Niki alisema, "Fuck his best friend."
Kwanza ule mwenye ako close kwa yeye kabisa, ule mwenye akijua ataumika. But saa mi sikuwa na, sitasema nilikuwa nafanya for revenge, nilikuwa najisaidia ndo ni heal.
Kufuck beshte yake sasa uliheal.
Nilisikia vizuri.
Na ukapata beshte yake ako na game kuliko yeye ama?
Hata sikuwa nakumbuka game yake, bro.
Oh God, girl.
Sikuwa nakumbuka kenye alikuwa anafanya. Nilikuwa na concentrate na hii yenye ina happen saa hii. But I swear sitaifanya kitu kaa hiyo tena. Hakuna kitu mbaya kama ati msee amekukosea and then unafanya shit kumfeelisha vibaya.
But then,
Unapatanga wewe ndo unajibreak. Instead ya ukuwe happy, unafikiria uko happy and then unakaanza kukaa chini. Juu mi after a while nilianza kuona wakihang out pamoja, I'm like, what the fuck?
sasa wanaambiana nini? Kai, na kama alimwambia.
What the hell? By that sijui kama ashaimwambia, juu mi sikumwambia.
Hiyo ni shida yao, kama ulimshow si hiyo ni shida yao.
But after hapo, after nimeona tena wana hang out pamoja nini nini, I was like, guy, sasa ni mimi wanabeba fala, una get? Hawa si wawili wameniona uchi.
Na hiyo kitu yukusumbua.
Mi nachukia mtu ananiona uchi alafu tunaachana.
He, na hiyo story inaisha hivyo.
Yeah. I think saizi ndo nilikuwa na kushow. Mi saizi I think long distance relationship ndo inaweza work juu hatuonani uchi. Lakini tena isifike ile point ati sijui nitumie view once, view once nini? Ni utoke huko kwenye huko kuja uone.
But then at the end of the day si atakuja.
Akikuja sawa. But mi sitaki eti mtu tunashinda tukisumbuana ati kila weekend ati babe si ukuje. Ati sijui niko kutu. Ah, we. Shauri yako.
Nyonga.
Nyonga.
But then pia mi nimekumbuka kuna day the guy was dating at that time, tulikuwanga na maissue tu. So beshte yangu akamshoingi, nilikuwanga kwa beshte yangu, so beshte yangu naye akamwambia niko kwa chali mwingine.
Oh, huh. Snitch. Snitch.
So this nigga ananicall, ananiambia ati "I want you in the house in the next 30 minutes."
Ulilipa mahari, bro.
Mi ni bibi yako, bro?
Mi na kai, mi bedha nachukia.
Nikamuuliza, and then akahang up, and then nikampigia tena ako like the same thing. Nikamwambia, mi by the way usikii utaniodaoda hivyo, mi si bibi yako. And then aliniandikia text refu nikiamba, "Oh, kako hao watu, hey."
Paragraph. Kaa kwa hao wanaume wako.
So nilikuanga na this nigga mwenye alikuanga amenikatia some few days. So mimi hata boy,
Nika ulikuwa unangoja hiyo yako ka chance tu.
actually the nigga mwenye nilienda naye, mwenye nilienda kufuck ni huyo mwenye dem alikuwa nimeenda kwake, 'cause huyu nigga tulikuanga tumepatana na place tulipatananga akaniita date. So hiyo date sikuwa nataka kwenda solo 'cause aliniitanga usiku. Nikaambia beshte yangu tuende nipeleke, kuna this date naenda.
Twende.
But I was young hiyo time, by the way.
Na hiyo ni ujinga. Hata nilikuwa nataka kuambia you're so stupid.
I was young. So tukaendanga na huyu dem. Sa mi sijui kama huyo dem alikuwa anataka chali yangu, lakini nilikuachia.
Snitch. Ndio nilikuwa nakwambia mi nachukia ati juu tuna date, bro, ati sasa unakaa nikaa unani own.
Nilikuachia.
Nikaa I'm your property. Nikaa unaweza ni order around.
Kwanza hiyo kunioda around, bro.
As if mi ni slave kwako. You can go do your own things, I can go do my own things. Si najua tuna date. Kwani mi ni mtoto? I'm a fucking grown ass woman.
Hakuna mtoto hapo, kila mtu anajua kitu anafanya.
Najua tuna date. Nikienda huko nje hata nikikatiwa najua niko na my man is somewhere waiting for me.
Hata nipelekwa date, hata nikienda date, I know I have someone waiting for me.
I'm dating.
I'm dating.
Si eti tushinde hapo tumefuatana au nini nini.
But then tukianza kusema hivyo, men will be like, kwa hivyo mimi nikipeleka mtu out, bro, nimepelekwa, si pesa yangu nimetoa, wewe unaenda kutoa pesa yako.
Wewe ndo unaenda kutumika.
Yeah?
Sikia venye tuna discuss. Wewe ndo unaenda kutumika. You're going to pay the bills nini nini, umlipie Uber sijui nini.
Umlipie cab.
Bro.
Lakini unataka kusema
Lakini mimi natreatiwa, so hatuendi hasara hapo.
namba yake, and then nakuja nayo kwa babe tukule.
Akinipea do nakuja tuna spend na wewe. So unafaa tu kunisupport. Bora sijakulana na yeye.
Unafaa kukuwa na mimi hapo.
Bora sijakulana na yeye.
As long as hamjakulana na yeye, 'cause then mtu hawezi kuja niambia anataka kunipeleka Maldives just because I'm dating you.
Si ndio? Sitaenda.
As much as nakupenda bro, uniambie sitaenda, mi nitaenda.
Trust me, I trust you.
As long as hatuendi kukulana, and then tunaweza kuwa hata hatuendi na yeye. Kwani ananilipia tuende na yeye? Si lazima.
Anakulipia uende peke yako?
Eh.
Huyo mwenye anakulipia uende peke yako ni mgani? Unamtoa wapi?
Ah, wako. Kuna mwenye anaweza kulipia uende peke yako, imagine.
Wagani? Uende ujibambe peke yako?
Eh, si kama wewe mwenyewe unajilipianga unaenda solo, si pia kuna mwenye anaweza kulipia uende.
Oh. Lipia, oh. Ni vile hatujapatana na.
Wako. I'm telling you wako.
Mi ngapatana na mtu kawa ananilipia niende peke yangu, I'm fine.
Na wasikuwe wako kwa mind yangu, I hope wako. Jua inaweza kuwa mbaya. Hatu wako kwa
Walai ati. Mbona una hallucinate?
kama hawako, Mungu niamshe kwa hiyo ndoto. Hiyo na I rebuke. But wako, I know wako.
But mahali imefika saizi kwa dating, mi sidhani kaa kuna mtu ana mwingine. Me, you go do your own things, me I do my own things. Sioni venye tunafaa tushinde hapo. Kwanza hii ujinga ya kuongea kila saa.
Na mapenzi mingi yenye hata isaidii. Instead ya tutafute pesa tutashinda hapa tukiongea mambo mingi.
Go straight to the point, niambie tu kweli nataka to date, nini nini, tuko in a serious relationship. Ukishaniambia hivyo najua I'm dating someone.
Kwani niulize, kwani hata kudate ni nini? Si kukulana? Na the fact that
Eh. Wewe watu wote unakulananga nao mna date.
Zi, ni ule msee mmoja mwenye umesema huu ni waku tunakulana na huu na this nigga, cause ni nini hiyo yenye tunaongeanga na huu chali yenye siwezi ongea na beshte yangu? Mi na feel hata na kwa okay. Mi mambo za mapenzi, I'm out.
Acha nikushangae. Acha nikushangae. That's why by that mi nasemanga that's why nakuanga heartbroken so much. Juu mi nikipata chali saizi tuseme I'm dating this person, ndamweka is my first priority. Atakuwa my best friend, atakuwa my comfort zone, atakuwa my, yeah, imagine hivyo ndo nilikuwa.
Damn.
But sahii I thank God si date.
Mi siwezangi kukua open kwa msee tunakulana na yeye, msee na date.
Walai.
Honestly speaking, siwezangi kukua open kwake.
Why? Why not?
I don't know why.
Me, I open up. Imagine I do. And that's why huwa siongei na my ex wangu juu mse ananijua sana.
I guess naonanga, I guess uli open up sana.
Eh.
Na feeling hii umsee tuna date, unless umsee to date na yeye for like more than 5 years or so, that's when naweza kuwa comfortable like kushare.
Eh.
But mtu tunakulana naye tu, okay, tuna date, acha niweke mtu tuna date, siwezangi kuopen up kwake. Actually mi nitakwambia uongo mingi kuliko ukweli zangu.
By the way, unakuanga na uongo.
But then I rather tell my friend mwenye najua huyu hata tukosaneaje hata haini judge.
Aizi,
But sasa the nigga I'm dating, tunaweza, mi naona, I don't know, sijui I hope for the worst ama what's up, cause naonanga huyu tukiachana na yeye ataanza kuanza kunijudge na vitu nilikuwa namshow, unaona?
Unajuanga tu kuna time itafika.
Ama ni mi nakuanga na trust issues, I don't know.
Ah, mi naye nakuget juu sasa wewe unajua uko na mabest. Mi si unajua mi am a loner. Nakaanga peke yangu. So like nikipata that one person huwa naeka my all into you. It's like nimekutrust na everything. So ikifika tumeachana and all that, niko like umse ananijudge. So like kama tumeachana, if nili open up nikakwambia shit zote zenye napitia, everything, my good moods, nini nini, vitu zinanibamba, nini nini, and then unanigeuka, then you are not a good person.
Actually unajua inafanga kukua hivyo. Inafanga kukua hivyo. But sahii na feel, unaona ukipatana tu na msee, I would rather usi open up sana.
Yeah.
Juu,
Yeah, I learned my lesson the hard way. I learned my lesson.
That's why unapatanga by the way, ukiachana na huyu msee, utaki hata mpatane na yeye, 'cause anakujua sana.
Yeah. Sasa hiyo ndo position yenye niko sasa.
Unaona? Anakujua sana. For example, kama familia yako haifanyi vizuri that much, anajua.
Anajua.
So then mkipatana, unaanza, for example, mko mbele ya watu, unaanza kusema, oh, oh, oh. He'll be like, wait a minute. Brother yako si alikuwa ameshikwa?
Eh.
Si hiyo sister sister yako anafanyanga kazi Koinange.
Sister yako si alizaa juzi? Sijui mamako si mamako alikuwa na deni sijui wapi.
You see?
So ataanza kukola.
So, amtaki mpatane anywhere, like hata ukienda mahali, unamwona nia huyu.
Eh.
Mina mbio, mbio.
Umepita hata utaki muonane, yeah. 'Cause anakujua sana.
'Cause uli open up sana.
Mimi hiyo ndo ilikuwa inaniangusha kwa my relationship.
Ulikuwa comfortable sana.
Eh, nikipata mtu hata saizi niko hivyo.
Of which si mbaya.
Ah, ni mbaya.
Si, okay, si mbaya 'cause unajua kuna wengine wakiingia hapo hawadhaningi hii kitu haita last.
Itaisha, ah, itaisha.
Wanajuanga, my one and only. Hapa till we die, man.
My ride or die.
Lakini shit inakuja ina happen. So
Kwa hivyo tusilearn kutrust watu tuna date sana with your all.
misi Do as you wish. Mimi sijapea mtu mawaidha.
Mi kiliniramba, mi I don't think naweza open up sana saizi.
You just do what you feel it's good for you. Juu naweza kuambia hivi, but then wewe unataka hivi.
Ama ukifanya vice versa ikuje kurambe tena useme ah, oh, nini nini.
But sawa tu.
Sasa mi nakuanga na issue nikitrust friends. Niko like mabeshte ni wale wale. Uko like huu msee hata before hata tukosane ataenda, hey, guy, acha nikwambie. Kwanza ati venye sisi madem ati we trust our male friends more than our female friends. Wanaume siku hizi ndo wako na udaku huku nje.
Siku hizi si nilikwambia siku hizi kumechange. Wanaume na wasivae dresses juu sasa hata vaeni tu dera.
Wavae dera. Kuna backless dera.
Juu sahii mkivaa nguo zetu mnaiva sana kutushinda. Okay, that's not the issue here. The issue ni mnakuwa wasichana sana, mmekuwa wamama sana.
Siku hizi hata madema wa snitch. Wanaume.
Mmekuwa wamama sana.
Aki, kuna by the way unaweza kaa hivi na mwanaume uko like mnapiga tu story all of a sudden, hey, acha nikuambie, uko like, huh?
Niko like, girl, ungekuwa tu msichana. Nilijua. Nilijua. And let me tell you, ukiona uko na hizo signs, boy, ulizaliwa ukiwa gay. Pussy iko kwa matako.
Ni vile hujax.
Pussy iko wapi? Backbench. So please, wewe ukiona uko tu, let me, hey.
Sijaongea. I feel sorry for you guys. Wenye mmeambiwa hivyo poleni.
Zi, lakini ni ukweli.
But watu waache mdomo.
'Cause mbona uko
Mbona una betray best yako? If nimekuja nime open up kwako, it's 'cause I trust you. Mbona unaenda kunisnitch huko nje? Kwani huwezi baki na story na uchoree na usahau?
Unakuwa radio 1 point what, whatever. Taarifa za asubuhi.
Kama sasa nakuja naambia Yashi, he, acha nikwambie, Yashi naye akienda kwa
Sijakuambia. Unaona Jonte?
Hey.
Ale, come on, siku hizi hata tupigi hizo story, bro.
Watu wame grow up, watu wame mature.
We don't do that. Come on.
We are too mature for this shit. Too mature for this shit, man. We grew up. We grew up. Hata hiyo si ile tunasemanga ati tuliachia wamama wa soko. Siku hizi hata wamama wa soko hawana. Mambo ni mingi, masaa ni machache bro. Hatuna time ya masengenyo.
Afu hao si unaenda kuongelelea huko upate one of them ni bibi, atakuja kukua bibi yako. And then umeambia mabeshte wako vitu za huyo msee. Ehe, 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 ehe.
Shame on you.
Tuambie mabeshte wako si watakuwa wanajua bibi yako inside and out.
Mbona umeoa?
Na zingine hata ni za uongo. Yaani anamjua ndani na nje, na zingine hata ni za uongo.
Unaanza kuregret. Unaanza kuregret. Sasa mbona nilikuwa nimesema?
Mbona nilisema? Kuna wengine wananga hiyo guilt. Hata bibi hata akisema hata alisahau. Mbona juu alikuwa anadanganya?
Watu waache. That's why sinanga circle ya friends. Kama si by the way, yangu kama sipigia Yashi naongea na mamangu. If not, I'm watching movies.
Na mapenzi, siku hizi mapenzi nammaliza. Hajawaambia, mimi nawaambia.
Mapenzi gani?
Come on, tumekuuliza swali?
Ah, si mimi nakuuliza mapenzi gani?
Nimekuuliza mimi naongelesha our viewers, our viewers.
Kwa nini niko na mtu na sijui? Hebu waambie.
Siku hizi mapenzi imemmaliza, but anyway, mimi niko tu sawa. I wish her all the best. Hope that nigga usijaribu kumuumiza roho. Najua huko nje atawaambia hana, but
Juu sina guys.
mbona unajitetea?
Sina.
Ona sasa. Why?
Sina mtu. Mbona ni force ni kwenda mtu na sina?
Sawa basi, mimi nishawaambia, mseme sikuwaambia. Msiseme sikuwaambia.
Okay, we nigga mwenye umeambiwa usini heartbreak.
Acha kuaddress. Ni nini?
Let me talk to you juu sikujui.
Ni nini?
Come baby boy. Mbona uni approach come. Mi sijaulizwa will you be my girlfriend, will you be my whatever. Sijaulizwa anything.
I know, but it's coming.
It's coming.
It's coming, yeah.
See, ni yeye aliniuza. Ni yeye ameniconnect.
Trust the process.
Akikuja ndawaambia. Mi niliwaambia naye nikidate sitaficha. Mbona nifiche? I swear nikidate sitaficha.
Haya, sawa basi. Acha tuseme tu hata future.
Lazima
Lakini hata future mimi ndo nawaambia.
you know guys.
Mtajua baadaye huko. Na ni results zitasema, hata si mdomo.
Hebu tukate hii episode. Huyu msichana unaona ameanza kuwa snitch. Na alikuwa anasema ma snitch. That's it with this video guys.
Kumbe ni ukweli.
Hapana. Mi si date ameanza kuongea vitu za uongo guys.
Top, top, top. Ah, vitu za ukweli.
Hebu niambie na date nani?
Mimi sijasema una date.
It's coming.
Nimesema it's coming and then utakuja kuambia.
Oh, so there's someone coming.
Sitakuja, si Mungu anatuma nini? Nini unajuaje kama Mungu ameniongelesha leo usiku? Ni nini? What's up?
I receive. I've been single for way too long.
Baraka zingine unakataa, unashinda hapo ukibishana.
Aki siku hizi by the way, kwani mtu akiwa single anakuanga ana usingizi?
Nowadays I don't sleep.
Unaona? Saa ngapi? Saa 8.
Nowadays I don't sleep.
Saa 8, saa 9 hapo nilikuona.
Uko na ufala juu nilikuambia.
Sikia vile anajifanya nabii. Wana huwezi enda na game spoiler.
Nabii wa nani?
Toka hapa.
Na nabii wa nani?
Game spoiler.
Nilimwambia bedha kitu moja, let me talk to you guys directly. Yeah? Mtu asije akakwambia ati I'm single and I'm happy. We are not happy, we are really suffering out here. Unajua kitu nilisema watu wakaniingililia sana. We are single and suffering. Mimi hufika kwa hao, I shower, I eat, I go to bed. Sawa? Nalala, and hiyo ni kitu saa 4. Nalala. Kitambo I used to sleep, nikilala hiyo saa 4 ndajisikia alarm ikiitana. Siku hizi nalala at 10. Tell me why by 12 niko on.
Ba acha nikwambie.
Then naka on till 3, najiforce kulala. Yani hey, I'm pushing myself to sleep. Najifanya. Unaona ile unaenda kwa kitanda unajifanya umelala mpaka unafunga macho mpaka unaanza kuleta ndoto yenye unataka kuota. Najiforce nilale. Sasa hapo ndo nitalala hadi asubuhi. But kuna time usingizi imekataa kukuja kabisa.
Ni mapenzi nakutafuta, nimekuona. Mimi acha tu nibaki tu single.
Mbona umeinsist na historia ya mapenzi?
Ah, si wewe ndo unataka mapenzi. Mimi na feel niko tu sawa.
Okay, nilikuwa naongelelea usingizi. Sijataja mapenzi mahali.
Hiyo ni mapenzi. Si umesema unasafa.
But may love locate me. I'm ready for love.
May love never locate me.
See? I love love. Napenda kupendwa, napenda kupendana. May love locate me.
Uh-uh.
Hivyo venye kwanza umeniombea. I receive in Jesus name.
Hallelujah.
I receive.
Nataka nikuwe pastor.
I receive that love in Jesus name. Juu yo, kukuwa single mtu anateseka. Wewe unajua hujai kuwa single, huwezi elewa.
Ah, mi na feel unaona ukidate, mi na feelingi unajisahau wingi at some point.
Yeah.
But ukiwa mi kwanza nikiwa in love, mi hujisahau.
Kujisahau aje ukiwa in love? Sema wewe.
Imagine mi hujisahau.
Unajua saa zingine mtu akiwa single,
Nakuanga tu hapo like oh God, fuck love.
unaona mtu akiwa single, hautamani ati hiyo kushinda ati ukiitwa babe and whatever, sijui kukua cuddled. Unatamaningi kupata tu mtu wa kuongelesha. Unaget?
Naweza ongelesha beshte yangu kama nataka kuongea.
Someone to. Sasa mimi sina, wewe ndo nakushindanga nimekusumbua.
Naweza wewe, mi naweza jipea story bro. Hey, ala la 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 la.
Wewe naye nakujua.
Mimi najipea story.
Ukishatumia zile vitu zako.
Hadi nasahau niko na mtu hapo.
Sasa unaona?
Naona nika niko na msee hapo. Hadi najitengenezea mtu. Na tunapiga naye story.
Sasa mimi naamkanga tu siku, I watch movies. Sasa hadi nafika niko like, yeah, mi huomba by the way.
Si nyinyi ni watu wa Mungu, si mnaamka mnaomba? Unajua naonanga ati nikiamka usiku sijui, oh, sijui nilikuwa na nini naomba.
I pray. See, you just pray. Ujui God anakuamsha why?
Ah, sasa ndo hiyo.
Yeah, me I do pray, but sasa usingizi bado ikuji.
Kama ikuji force, omba tena. Lia.
Si ile kuomba ya ui ui ui.
Ruka ruka. Sasa unafaa hiyo.
Hey, naamsha watu kwa boma jamani.
Si ushout na wewe, si unaomba tu polepole, lakini sasa unaruka ruka.
Yeah, mi
You never know.
ndio usingizi itaka.
Unajua utachoka ulale.
Namuombea huyu msichana awe aokoke.
Taki baba.
Atasema ameokoka lakini mumuombee aokoke.
Nani amesema mimi nimeokoka, wewe Yesu ni Bwana. Hata mamangu anajua nimeokoka.
Kusema Yesu. Hiyo ni mama yako anajua wewe.
Hata mimi mwenyewe
Ashi akiulizwa anasemaje?
nimeokoka. I know God, I love God.
Kila mtu anapenda Yesu. Hata mlevi anakunywanga alafu Mungu ukinitoa hii hangover sitaikunywa tena.
Hapo kwa kupenda sijui.
Upeni God?
But I know. Sijui okay. Ah, we tumalize hii shit.
Nimejua venye wataka kusema ati siwezi penda mtu sijui.
Good night.
That's it with this video, guys. Like, comment and subscribe.
Unataka kuniingiza kwa ngori, nimekuona.
And subscribe.
Love you guys.